Hebu sikiza taarifa hii mtazamaji. Tarehe 12 mwezi huu, Evans Otieno aliyekuwa mhudumu wa bodaboda aliapishwa kwa naibu chifu wa kata ndogo ya Bugeng'i na kuacha wengi vinywa wazi. Jumatatu hii asubuhi, Jeremy Omondi alitangamana naye na kubaini kuwa alipata alama ya B ongeza, yani B+ katika mtihani wake wa KCSE, ila kutokana na ukosefu wa karo, Evans alikatiza masomo yake katika chuo kikuu cha Nairobi akiwa mwaka wa tatu miaka 8 iliyopita.
Hii ilikuwa sherehe ya kumtawaza Evans Otieno kwa naibu chifu wa kata ndogo ya Bugeng'i katika eneo bunge la Matayos hapa Busia juma moja lililopita.
Ya uongozi. Basi nataka kumkabidhi ili aweze kuishika mikononi mwake.
Asubuhi Jumatatu, kabla hajaondoka kwenda kutekeleza majukumu yake ya utawala, na kutana na Evans nyumbani kwao kijijini Bukalama, akimuaga amu yake Kenneth Okumu ambaye kwa sasa ni mzazi wake aliyesalia baada ya wazazi wake kuaga dunia. Safari ya kutawazwa kwa Evans kuwa mtawala eneo hili imekuwa na changamoto nyingi. Baada ya kupata alama ya B+ katika mtihani wa KCSE katika shule ya upili ya wavulana ya Nambale, alijiunga na chuo kikuu cha Nairobi, ila hapa hali ikaanza kuwa ngumu akiwa mwaka wa tatu.
Nilikuwa nalelewa na baba mzazi. Kwanza huyo ndiye alitangulia. Nyanya akagonjeka muda mrefu, baada ya hapo akafa, babu akafuata. So by the time ninarudi in my senses kwamba kuna shughuli ambazo hazijakamilika, one full academic year has been wasted. So unapata mamlaka ya shule inashurutisha kwamba ni extend masomo na mwaka mmoja, na nategemea Higher Education Loans Board wakati huo ambayo ilikuwa inalipia percentage fulani ya school fees. Inapatikana kwamba hauwezi extend mwaka mwingine extra. So ni kutafuta pesa. So nilipomaliza mwaka wa tatu kuingia mwaka wa nne ikawa ni ngumu.
Tangu mwaka 2016, Evans amelazimika kuishi maisha ya kazi za sulubu ili asukume gurudumu la maisha.
Nilijikuta nafanya kazi yoyote ile nikiwa na matumaini kwamba hata sikujua itachukua muda mrefu. Nilijua chini ya miaka miwili mitatu hivi nitakuwa nimerudi darasani. Lakini ndivyo ilivyokuwa. Almost 8 years down the line, the more unaendelea kuwaza kuhusu kurudi darasani, the more majukumu mengine yanaongezeka. Sasa umeshaingia katika ndoa, familia inakuwa and so on. So lakini ndani ya moyo wangu nilikuwa nina imani ya kwamba ipo siku nitarudi darasani nisome.
Kabla hajawa naibu chifu, amekuwa mhudumu wa bodaboda katika kituo cha wahudumu hao cha Korinda kwenye barabara kuu ya Busia Kisumu, na tunaandamana naye hadi kwenye kituo hicho. Mapokeo anayopata kutoka kwa wahudumu wa bodaboda kituoni hapa yanaashiria jamaa aliyekuwa mtu wa watu. Chris Oduori, mwenyekiti kituoni hapa, anasema Evans amekuwa wa nidhamu mno.
Amekuwa mwana bodaboda hapa na zaidi yote amekuwa kiongozi wake kama chairman. Amekuwa mwandishi wangu hapa kwa miaka na muda, na kwa heshima yake Bwana amemsaidia.
Na vituko pia viko ndani mwake. Usimuone akiwa kazini ukaona ati ni mtu mwenye ako very serious na tangamani na wengine. Ni mtu wa kutangamana na ana vituko. Ukielewana na yeye mnaendana vizuri.
Kutawazwa kwa Evans kulikuwa jambo la kushangaza kwa wengi ambao hawakutarajia, na sasa wamekuwa na matarajio makubwa kwake kubadili hali katika eneo lake la utawala, wakisema amekuzwa katika mazingira ya maadili ya kijamii yatakayomwelekeza kutekeleza majukumu yake.
Kwa hivyo hatukutarajia kwamba angeshinda, lakini kwetu ilikuwa ni kushangaa, na hadi sasa bado hatujaamini, lakini tunamshukuru Mungu kwa sababu halikuwa jambo rahisi.
Adili na mambo maendeleo. Hapa Bukalama hakuna maendeleo. Maendeleo yenye iko hapa Bukalama ni vijana kufuta vitu mbaya mbaya.
Miaka 8 iliyopita ndoto yake ilionekana kukatizwa, ila Huu sasa unakuwa mwamko mpya katika maisha yake na sasa anatumika kama kielelezo kwa vijana hapa.
Kile ambacho mimi naweza kuahidi haswa vijana katika sublocation hii, tunaenda kuwa na engagement, tunaenda kuwa na mazungumzo kwa ajili ya kubadilisha fikra na mawazo kwanza.
Vijana wetu popote mlipo, mnapofanya hii kazi ya boda, muweze kuemulate vile huyu Evans amekuwa, ili siku moja pia sisi nyinyi muweze kufanikiwa.
Nikiwa kijijini Bukalama, eneo bunge la Matayos, kaunti ya Busia, naitwa Jeremy Omondi.
Naam, kwa kweli heshima si utumwa.